Eh bwana mtazamaji wa U.S.A Habari TV, usahau kusub, kushare na comment kwa mfanya nyama sana. Wakunitaga Mavatiko yenu, nyuma kamera ni Mr. Maros. Naam, tupo kwenye ile ile inaitwa wanakuambia tuzo feki. Tunataka tuongee mengi hapa na brother yetu, sijui kuna lengo gani ambalo WYZZY GANG ameliandaa, labda waalikwa wanajua. Mambo vipi?
Asafi, shwari.
Shwari. Wakumbushe jina lako labda watazamaji.
Ya, ni kwamba mimi naitwa Alifasa Anti, ila ya wapo wengi kidogo wananitaga Tupac, maana Tupac ni blaza.
Right.
So Tupac ni blaza, ila na mimi ni mpiga picha kama na yeye, afu tunatumia logo moja. Kwa hiyo kuna baadhi ya wamoja wananitaga Tupac hivyo hivyo wanaitikaga, ila jina langu kabisa Alifasa Anti.
Kwa sababu umefanana na brother au?
Yaani ni vile tunafanya kazi moja afu kufanana ni kupo kabisa. Yeah.
Umepokeaje kwenye bango la tuzo feki pale? Tumemwona WYZZY GANG amepiga mstari, ametaja majina ya baadhi ya wasanii huku kushoto, afu amejenga kulia. Umepokeaje hiyo afu umepewa mwaliko?
Yaani kwanza kwenye kadi na nilichoona bango ni vitu vili tofauti. Nilikuwa nategemea labda atakuwa ni WYZZY GANG peke yake, ila kwa vile nimeona wengine wapo sio mbaya, wote fresh, maana wote nawakubali. Yeah.
Ila kwenye ile tuzo feki sio, anasema labda wale waliowekwa mkono wa kushoto ndo wanapewa tuzo feki, alafu tuzo original ambayo angepewa WYZZY GANG hajapewa.
Yaani ndo tunasubiri tuzione feki zitakuwa zinafananaje, maana mimi mwenyewe natamani nilione. Yeah, maana kwa saizi siwezi nikasema labda kuna kitu ambacho nakijua, ila kwa vile kuona kwamba kuna baadhi wanapata tunzo feki, afu nikaona labda wenyewe ndo wanafanya vizuri mwaka huu, kidogo imekuwa na changamoto.
Au sio?
Ndio.
Kama yupi?
Yaani kama saizi watu ambao wapo on trend, tukisema labda Blaza WYZZY GANG kweli ipo fresh na mkubali, ila kwa saizi ni kama ameshuka kidogo yani. Na tukija kuangalia wale walioweka kwamba ndo wanapata feki kidogo, ndo watu ambao wameibuka saizi.
Kwa hiyo bango bado halijaongea.
Yaani ile bango naona kama bango la lenyewe ni feki tu yani.
Kila kitu feki.
Feki.
Haya bwana, tumemsikiliza nanili mwaliko wa kwanza. Tunataka tumsikilize wa pili na watatu wa nne. Amesema anaitwa Tupac, anatumia logo ya brother yake. Bado tunasikilizia tuzo feki zimepokelewaje. Ya, ni sherehe aliyoandaa WYZZY GANG leo night. Brother ametoka chicha kama ulivyomuona hapo. Umedrip kwa shilingi ngapi chapo?
Haya ni blaza hapa kwa haraka haraka, ni parefu, labda tuongele ongelee vipengele.
Yaani toto.
Yani toto blaza kama yani inaweza ikafika so nyingi, labda kiato tu ndo chenye bei hapa.
Au na yenyewe feki?
Hamna cha ufeki blaza, sema tu yani hapa kwa haraka haraka inaweza ikagharimu labda tukienda sana labda 120,000.
Ah bwana.
Nisidanganye, siwe yazi.
Okay.
Yeah. Maana hapa tukiongelea labda kiato ndio kivaa ndo kidogo kina bei zaidi ya vingine vyote.
Poa basi.
Vingine vyote feki kama nani sherehe ya WYZZY GANG, ila kiato tu
Okay. Ndo chicha. Poa basi, asante sana.
Fresh.
Ngoja natafute waaliko wengine ndani ya U.S.A Habari TV usabu sabu. Let's go the vibe. Tunatafuta wengine tutawaona. Tuzo fake au original? Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Kama kaa.
Kwa nini tuzo fake?
Naam.
Wewe kama mwalikwa, kwa nini tuzo fake?
Tuzo feki. Tuzo feki zipo na tuzo OG zipo pia.
Toa tofauti sasa.
Mimi sielewi tofauti kama upo wapi. Utajua wewe.
Tumeona pale kuna waliopo mkono wa kushoto na kuna mmoja yupo mkono wa kulia. Kwa nini mmoja yupo mkono wa kulia afu wengi wapo mkono wa kushoto?
Mungu ameumba yote, au utajua wewe kwenye Biblia.
Wewe unafikiria, nasemea kwenye bango la tuzo fake. Unafikiria kuna utofauti gani pale?
Hakuna tofauti yoyote.
Kipo zipo zipo tu. Yaani hata uelewi.
Zipo zipo tu ameweka, yani maana ni majina tu ameweka fresh.
Wakujue basi.
Mimi naitwa Baba Boys.
Umeandaa kwa muda gani hapa nanili yako?
Ni leo tu nimepewa mwaliko leo leo nikaandaa kila kitu leo fresh.
Na mapigo yote Kwa hiyo nayo fake au?
Leo. Hii hapa hamna fake janja.
Kwa nini wewe hiyo ujue ni fake au sio fake afu kwenye bango sielewe?
It means kwamba mimi kwenye bango sielewi nimefanya nini, lakini kwenye masuala yangu mimi mwenyewe nimejua nimefanya nini, na ndio kwa maana nimekwambia kwamba hapa hamna fake.
Kwa hiyo kwenye bango umeonaona tu.
Nimeonaona mauzauza sielewi.
Mauza uza unangoja tukio lianze.
Kama ni OG, kama ni fake, I don't know bro.
Ili mradi ushafika kwenye mwaliko.
Nishafika kwenye mwaliko, nipo hapa.
Ah bwana, huyu ni kama mimi huyu. Mama vipi?
Shwari.
Kwema?
Kwema.
Wako juu.
Unyama. Yes, kwa majina naitwa J Modo hapa.
Yep.
Yes.
Je, moda?
J Modo.
Ah, nikafikiri moda. Modo bwana. Ah, unaweza ukani modo na mimi kwa shilingi ngapi labda ni drip kama wewe?
So mtu kumodo mtu ayombe hela sana. So ubunifu wa mtu ndio modo tosha yani. Yes, cause kumodo mtu ayombe sana hela au vipi bro? Ubunifu ndio kila kitu mwanangu.
Au sio?
Unaweza ukapeka kitu cha bukujela lakini ukatokea kibisho zaidi, kibitozi yani.
Ila nakuona umevaa na nini Msimbazi, wekundu wa Msimbazi.
Nipo home hapa.
Au sio?
Sibagui timu yangu mwanangu. Nife nipone nipo Simba Sport Club.
Au sio?
Naitwa J Modo mwana Simba OG.
Mwana Simba OG.
Kabisa.
Poa bwana, tumeona. Umeandaa kwa muda gani mapigo yako labda?
Sina muda mwingi kwa kuandaa mapigo ya sababu mwenyewe ni modo kozi sina muda sana kufikiria.
Nikuchota ndani tu.
Nikiamka kibitozi zaidi naamka hivyo hivyo. Kama leo hivi nilishtuka tu saa 9 nikaona hata nijipange sio nilivyo. Cause Kusudia sana kuplani manguo sababu mimi mwenyewe ni modo. Nimejipanga hivi hivi tena katoka hivi hivi kinyamwezi kama unavyoniona.
Kwa hiyo vitu vyako sio fake.
Sivagi fake mwanangu.
Tumeona tuzo fake, tumeona kuna waliopo mkono wa kulia na waliopo mkono wa kushoto. Ina maana gani hiyo?
So hatujawahi kutoa tunzo fake sababu kila mtu anatoa tunzo anapewa tunzo kwa malengo yake binafsi. Kama unavyoelewa mwenyewe. Kwa hiyo ukipewa tuzo maana kuwa tunzo yako imetoka ni original sio fake. Lakini pia tuko hapa na hatujamaanisha sana kubagua mtu au kuongelea mtu mabaya kwa tunzo lake, hapana. Tunajamini wenyewe kama tunzo tunazipata tunazichukua pia. Cause hatupo kwa muda mwingi sana kwa kujaji kuhusu matunzo fake au tunzo OG sababu zinatolewa na mtu mmoja, so watu wawili tofauti.
Hivi muandaa sherehe anasema labda wale waliokaa mkono wa kushoto ndio wanaopewa tuzo feki na waliokaa mkono wa kulia ndio yeye ambaye alitakiwa kupata tuzo feki, tuzo original lakini hajaipata.
Eyo, na sisi swali lako ni nzuri sana. Kama mimi modo ninavyojielewa mwenyewe. Kwanza kitu cha kuelewa ni kwamba tumeingia kwenye sherehe ila hatupo makundi mawili tofauti. Hatupo Simba au Yanga. Ila tumeingia huku kwanza kwa kusupport, lakini pia tunashukuru wepo sana waandaji wa sherehe hii kwa sababu hawajatutangazia kwamba watakao kaa huku ndoa fake au huku ndoa OG, hapana. Ila tumefika kibitozi zaidi kwa ajili ya kusupport sherehe hii.
Ah, okay.
Yes, cause kuhusu fake au OG hatujakusudia hivyo kabisa.
Wewe hujui kwa nini wale ambao wamewekwa kwenye mkono wa kushoto na majina yao yametajwa ni wasanii hawajaonekana kwenye sherehe hii?
Cause kuhusu uwepo wa kufika kwenye sherehe ni kitu ambacho kwanza akimaanishi sana wao kiombi. Cause ufikaji wa mtu, wajibikaji wa mtu ayombi sana ili afike ndio aonekane amejali au hajajali, hapana. Ila participation ya mtu waga ndio namkalifi mtu. Pengine ameumwa au hajaumwa, lakini pia hatuna haja sana wao kufika. Tuliofika sisi tunatosha na tumesupport kwa wingi, hatujafilisha tukio letu. Cause hatuna kitu pekee sana au kitu cha kujaji sana kuhusu kufika kwetu. Cause ambao kufika na ambao walifika tunamshukuru Mungu, wale ambao kufika wale donge tu sababu hawajui vibe ambayo iko huko kwenye sherehe hii.
Au sio? Wewe umefuata vibe.
Vibe ipo, lakini pia nifuata kusupport WYZZY Gang akiwepo, kupo Young G na wengineo sana, ila bila kumsahau Biko Model yuko hapa.
Haya bwana, poa bwana. Tutakutafuta kwa wakati mwingine tusikie mnasemaje. Gonga tano basi. Wache neno moja hapo na kuangalia.
Hiyo nashukuru sana kwa TV iliyo mbele yangu, lakini pia niombe kwa wadau wote ambao kwa hapa wazidi kufuatilia TV sababu ni TV nzuri sana, lakini pia inazidi kutoa maswali mazuri, ila niwatakie tu jioni njema na kazi njema wazee.
Asante sana.
Naitwa GM Moto jina langu.
Poa, pamoja sana. Eh bwana, kwenye wale waliko bwana, leo nimekutana na Paluta. Wewe ni aje?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kwa nini Paluta? Jina limekujaje?
Ah, imetoka Ghana hiyo.
Imetoka Ghana.
Eh.
Naona anapiga vitu vya Kigana mwanangu.
Eh, sielewi.
Wewe ndio ulikuwa kutafuta wewe. Nataka unielezee ile bango, rafiki umeliona mtandaoni sana.
Eh, nipo.
Ile bango limekaa kaa kiunyama fulani hivi, kuna watu wameandika tuzo fake pale, alafu kuna mmoja yupo kulia, alafu kuna wasanii kibao hapo kushoto. Imekaaje hiyo?
Ah, iko sawa.
Eh.
Eh.
Iko sawa kivipi?
Na msanii pale ni mmoja tu.
Yupi?
Nyagomeni.
Nyagomeni.
Eh, ndio msanii pale.
Ndio anayechukuaga tuzo fake au?
Eh, hapana.
Eh.
Yeye ni wa OG.
Alafu wale wa chini yake.
Ah. Yaani sitaki hata kuwajua.
Eh.
Yaani sitaki hata kuwajua.
Utawapeleka do.
Eh.
Do ndo wapi?
Ah, blaza sitaki hata kupajua hapo do.
Eh.
Eh.
Au sio bwana?
Eh.
Tunataka tuambie kwa nini WYZZY Gang hawa amejitenga kwenye yale majina afu amepigia mstari hivi kwenye bango lake.
Ah, yeye ni star. Yeye ni star.
Fafanua vizuri watu wakuelewa afu wanakuangalia hapo.
Ah, yeye ni star. Na anapaswa kujitenga kwa sababu yeye ni mkubwa. Nyagomeni akusanuka mapema, angejitenga nayo. Angejitenga nao kwa sababu wale pale ni madogo. Yaani wao wawili sio hapa. Ni wa mambele huko.
Kwa wale madogo ndo wanachukua tuzo fake au?
Eh.
Alafu wale wengine wote wale wao wawili wa kwanza yule na yule aliyopo mkono wa kulia ndo wanachukua tuzo za kweli.
Eh.
Ni wa mambele wapi mwanangu?
Eh, mambele madao kama Dubai. Eh.
Au wabede wote.
Ah, blaza. Yaani sasa hata kuwasikia wa shamba mimi.
Kivipi?
Ni mashoga.
Cha pili.
Cha pili hawajui kuoga.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Cha tatu.
Ah, cha tatu hawajui kuoa na wao Wanyarwanda.
Wanaona? Kuna madem zako kule lakini.
Ah, ah. Sitaki ukimwi blaza, ningaliki mdogo mimi.
Yule ulikuwa na date naye.
Ah, blaza, siwezi. Yaani sitaki hata kusikia hicho kijiji.
Bede oye.
Ah, blaza, unakera mbona?
Bede wanakutamani lakini kule siku moja au hivyo unavyowatupia maneno watu kuja kubutua.
Ah, hawaniwezi. Yaani hawaniwezi na sijui kama wataniwezaga. Kwenye mdomo na washinda, kwenye nguvu na washinda.
Au sio?
Eh.
Oh, alikuwa Paluta anakuambia kwenye mdomo anawashinda, kwenye nini tena anawashinda?
Kwenye nguvu na washinda.
Unachanjwa au?
Hapana.
Goma limetokea wapi ile kanzu lako tunaona kama la Kiislamu? Umeshasilimu au?
Ah, blaza, mambo ya kupita hayo.
Unaandaa mwezi mtukufu.
Eh.
Kwa hiyo unachukua amani kwa watu wote.
Eh.
Wasalimie kwa Kiislamu, ile salamu yenu ya Kiislamu.
Yaani sitaki hata kuijua hiyo salamu. Kwa sababu mimi mwenyewe navunja hadi nguruwe.
Nguruwe unavunja na mwezi unaingia. Ah, astaghfirullah bwana. I say tuko na Paluta tusije tukazidisha utamu. Wanakuambia too much is harmful. Let's go the vibe. Tunatafuta waalikwa wengine wa kwenye Tuzo Point. Anakuambia wawili tu, yule wa juu na yule wa kulia ndo wasanii kweli. Au wengine ni kina nane tutajua kwa waalikwa wengine. Let's go the vibe ni Mavatiko IM huyo hapa ni U.S.A Habari TV. Vile vile usisahau kusub, kushare na comment. Tumetoka na Paluta anakuambia yeye mwenyewe haelewi, wana washamba wenyewe hawaelewi tuzo feki zimekaaje. Mambo ni vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari kama kaa.
Hii kundi gani? Mapacha au?
Ya mapacha.
Mapacha. Mkubwa nani hapa?
Mimi ndo mkubwa bro.
Mkubwa au mdogo?
Mimi ndo mkubwa.
Mbona una mwanya afu yeye hana mwanya?
Tumboni kama bahari. Yeah. So lazima tufanane sana kila kitu.
Umedrip sana mwanangu. See. Imekaaje? Kwa hiyo mliambiana mchukue vitu vya kiupacha pacha nini?
Mna kawaida tu, ndo kawaida yetu.
Ndio kawaida yenu. Hii kundi la kwaya au?
Eti?
Hii kundi la kwaya au?
Kwa gani sasa hiyo mzee?
Tunaona kuna watu fulani wanafanyaga wakishachukua mapigo fulani yanayofanana hivi. Inakuwaga kwaya labda kitu fulani.
Hiyo ni kufuatana mambo ya kukariri mzee. Watu wanakariri vitu.
Kwa hiyo tusiishi kwa kukariri.
Yeah.
Mwaka romba sio kukariri.
Maana sioni kama kwaya wanaweza kupata vitu kama hivi. Yeah, ni vya kipekee sana mzee.
Au sio? Vimetokea wapi hivyo?
Kwamba
Hivi vyuma vimetokea wapi?
kodi zimetoka mbele hizi bro. Kodi za mbele.
Mmedesign mbele au kuna Dubai fulani hivi ambao mme request?
Tuna design ambaye yupo mjini ambaye huwa tuna request vitu vyetu kwake yeye, so hivyo tuna request vitu analeta mizigo, maisha yanaenda hivyo.
Eh bwana, ngoja niweke kwanza macho manne maana sielewi. Hivi vitu hivi. Okay, vipi umeipokeaje hapa wanakuambia tuzo feki, ni sheria ya tuzo feki. Sasa tunataka tufafanulie na wafafanulie wala kutazama sasa hivi tuzo feki why?
Tuzo Feki of course mimi nimependa sherehe yao. Sherehe yao ipo vizuri kidogo, wamejitahidi kuandaa mazingira, vitu kama hivyo.
Na kwa nini ipewe jina tuzo feki?
Tuzo Feki mimi siwezi nikaelewa labda kwa wai wamewapa jina la Tuzo Feki, lakini nahisi ni kutokana na labda wao walipofeki labda tuzo yao, mimi sielewi. Ni kama mwaliko tu, nimealikwa nije nihudhurie kwenye sherehe, nikaona sio mbaya kuja kuwasupport wadogo zetu. Of course wanafanya kazi nzuri, so tukaona bora tuje kuwasupport hivyo yani.
Kwa hiyo waandaaji wa sherehe wamejiandalia tuzo yao feki wenyewe.
Inawezekana, maana sioni wanaohusika na kugawa tunzo hapa kambini, sioni hata mmoja hapa ko. Ni feki feki hivyo hivyo, walivyoifeki na ndivyo walivyoipa jina.
Vipi na wewe umefeki vitu vyako?
Vitu vyangu. Ha bro. Mwambie jamaa zoom kiatu, zoom kiatu.
Oya, zoom kiatu, zoom kiatu kwanza hicho. Eh bwana so fake. So fake hicho.
Njoo kwenye tai. Zoom na watch.
Kwa hiyo kwa toto tufikirie kama shingapi hivi umeangusha hapo?
Mimi sio mtu wa kujisifia mavazi kwenye media, lakini kambi nzima najua mimi navaa vitu gani. Kodi tunazozingatia sisi ni kodi za mambele bro.
Au sio?
Tunavaa vitu vyenyewe.
Ngoja basi niende ndo Monga au soko.
Vyovyote vile unavyomuita fresh.
Nikuitaje?
Ya, mimi naitwa tu Mr Vibe, sema yale majina ya asili ndo huwa sitakagi kuitwa hivyo, maana kila mtu huwa anakariri.
Inakera.
Hamna, sio kama nakera. Ya.
Nasema inakera kuitwa jina la asili hapo.
Kidogo miayusho.
Kwa hata soko la haifai.
Alifai mzee.
Oya, na mimi nakera. Jina langu la nyumbani ni Tio huko. Tukiwa hapa wananiita ile la kwangu, Mavati kwa yem. Tuingie kwenye vibe sasa hivi naona umepiga vitu fulani hivi vya kinyama vipi? Vimetoka sehemu moja au?
Yaani kama jamaa alivyoongea hivi tunatoka pamoja.
Au sio?
Maana mzigo kiagizwa huwa tunaagiza wote kama hali yetu. Maana sidhani kama kambini ni wachache sana ambao sio tujua.
Wanao drip kama nyinyi.
Ya, sana.
Kuna majamaa wanaojiitaga ma fashion designer fulani hivi. Unawachukuliaje na wenyewe?
Sema sisi sio watu wa kutaka sifa sana. Huwa hatutaki kumjibu mtu akisema vyake. Ila watu wanatuona sisi tunafanya nini.
Wewe unajisifu kivyako, unaishi kivyako.
Naishi kivyangu tu.
Eh bwana.
Mara sitaji kushindana na mtu na wala tutaji kushindana na mtu. Yaani tunaishi kivyetu tu. Ya.
Mwaka wa roho mbaya wanakuambia ukituita tunakaa kimya, ndio hivyo? Si ndio hivyo umesema ujibu mtu.
Ndio hivyo mzee.
Haya bwana, hongera sana.
Asante.
Vipi umeipokeaje tuzo feki? Kwa mkono wa kulia wewe unawaga unauchukuliaje kwanza? Tuachane nayo. Mkono wa kulia unauchukuliaje?
Huu mkono wa kulia. Anauchukulia ni mkono kama mwingine tu, kama huu hapa.
For example, imetokea adhabu ukatwe mkono wa kulia au wa kushoto.
Ya.
Utakubali ukatwe mkono gani?
Wa kushoto mzee.
Kushoto.
Wa kulia si wa kulia kweli?
Au twende sasa kwenye tuzo. Kuna watu hapa mkono wa kushoto, wengine hapo, mmoja yupo mkono wa kulia. Imekaaje?
Hiyo ni kawaida yetu.
Inawezekana, hiyo ni kawaida yetu. Si watu tunakuwa hivyo sana. Inawezekana nikawa kule, nikawa huku, hiyo ni kawaida yetu, inawezekana tunakuwa.
Anasema kwenye tuzo, kwenye ile bango la tuzo ya wameandika tuzo ya tuzo fake ya? Ya.
Yeah.
Imekaaje hiyo? Kuna mmoja yupo mkono wa kushoto, mwingine yuko mkono wa kulia. Wengine wengi wako mkono wa kushoto, mwingine mmoja yupo mkono wa kulia.
Mimi kwanza huwa sijaifuatilia sana hiyo vitu. Yeah.
Umeiona tu.
Nimeona tu, ila sijawekea mawazo sana kwa kuviangalia. Niliona tu afu nikapita sana. Yeah.
Okay bwana, mtazamaji wa U.S.A Habari TV, sijui una mtazamo gani hapo? Utatuachia comments hapo kwenye section comment, tutajua mengi. Naona watazamaji wetu tuseme waalikwa wetu wanatukimbia kimbia sijui, ila tutajua mengi kwa wengine na wengine na wengine. Uko nami kipindi chote Mavati kwa AM, usisahau kusubscribe, share na comment kwenye U.S.A Habari TV, utakuwa umefanya unyama sana. Let's go the vibe and ciao.